Nikiwa salama kufika ilikuwa ni ngumu, uoto tofauti, hali ya hewa tofauti, mazingira yalikuwa ni tofauti, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kufika salama na tumeweza kufikisha lengo letu salama la kufikisha brand yetu ya Yas kileleni na kuonyesha watu kwamba brand yetu ni kubwa na ipo mbali kama ulivyokuwa urefu wa mlima Kilimanjaro, mita zaidi ya 5,000 kutoka usawa wa bahari, na tunashukuru kwamba limefanikiwa lengo hilo. Mazingira tofauti, uoto tofauti, kuna mazingira ni ya baridi sana, na topography, miinuko ni mingi sana, kupanda kwingi sana, hatari, maeneo ya hatari, lakini at the end of the day ni adventure. Tumefanya pia kuweza ku explore utalii zaidi uliopo nchini kwetu, na kiukweli tumeona bado tuna fursa kubwa ya Watanzania kuweza kujua kwamba ni vyema wakaweza kutembelea vivutio vyetu ikiwemo mlima Kilimanjaro, kwa sababu kuna mazingira mengi yana vitu tofauti na vitu vipya tofauti, na ni experience kila mtu ambaye ataipata kwa mara ya kwanza ambaye hajawahi kuona maisha yake yote.
Nashukuru kuwa ni miongoni mwa wafanyakazi wachache waliopata nafasi ya kupanda mlima wa Kilimanjaro ili kuipeperusha bendera yetu ya Yas. Ukweli safari ni nzuri mwanzo mwisho. Lakini kama unavyojua kupanda mlima sio kitu rahisi. Safari ilikuwa ina changamoto tu za hapa na pale, ikiwepo mvua na kuwa ndo mara ya kwanza kupanda mlima wa Kilimanjaro.
Tulianza safari yetu tarehe 1 kupitia Machame Gates. Safari ilikuwa ni nzuri na tulikwenda vizuri kabisa kupitia kwa support ya magaidi ambao walitupeleka. Tulikuwa kuna mara nyingi, siku nyingi za mwanzo kulikuwa kuna mvua, lakini tuliweza kutembea vizuri. Kulikuwa kuna hali tofauti kwenye misitu, pia tumepita kwenye jangwa, zile zone zote za kupanda mlima Kilimanjaro kuanzia misitu, ile vegetation tukaiona, na pia ile desert, wanaita Alpine desert. Na pia siku ya mwisho ya jana ndo tulisummit, na ilikuwa ni experience nzuri kwa kweli. Changamoto zipo, unaweza kupata magonjwa ya mlimani, labda kuumwa kichwa, kujisikia vibaya, lakini namshukuru Mungu wote kwa pamoja tumefika kileleni, tumeipeleka Yas kileleni, Yas imefika kileleni.
Wafanyakazi wenzetu 16 kupanda mlima Kilimanjaro, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na maombi ya Watanzania wenzetu na wateja wetu wamefika salama mlimani na wamerudi leo. Tumewapokea kwa shangwe kubwa sana. Sisi huwa hatupandishi watu wachache, najua wenzetu wanapandisha mtu mmoja, sisi tunapandisha watu 16 wafanyakazi wenzetu, na hiyo ndio mwanzo wa kampuni ya Yas kuendelea kuhakikisha tunatangaza mlima wetu Kilimanjaro kwenye Pan African community. Kama mnavyojua kampuni ya Yas na Mixx by Yas sasa hivi is a Pan African company ambayo iko kila bara la Afrika katika nchi tano tofauti, na tunashukuru kwa serikali kuweza kutuwezesha Tigo, I mean Yas kuwepo hapa na kupanda mlima leo, na wafanyakazi wenzetu wote wameshuka kwa amani, na tunashukuru sana. Tuna uwezo wa kuhudumia wateja wote na tuna uwezo wa kuwapa simu ambazo ni muhimu na zenye internet nzuri na wahudumia katika nchi yetu ya Tanzania na mikoa na nchi tano za kampuni ya Yas na Mixx by Yas zinapopatikana kama mnavyojua kama Pan African. Asanteni sana.